Aywa TV, ulimwengu kiganjani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Alhamdulillah thumma alhamdulillah thumma alhamdulillah. Ni mimi ndugu yako Omar bin Ali kutoka katika studio za Aywa TV Magomeni jijini Dar es Salaam. Alhamdulillah walillahi alhamdu. Leo tumepata bahati ya kutembelewa na dai katika madai wa nchi hii yetu ya Tanzania, Al-Ustadh Al-Sheikh ABDULHAMAN, falyatafadhal mashkuran wa mahjuran. Salamu alaikum Sheikh, karibu katika studio zetu za Aywa TV, na natumaini umekuja kutusalimia na kuwapa faida watazamaji ambao wanatutazama hivi sasa.
Wa alaikum salam. Asante, asante. Ndiyo, ndiyo.
Na ndugu mtazamaji, Shekhe amekuja hapa, lakini nataka ni tuongee kuhusiana na suala zima la maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yeye shekhe atatueleza Ramadhani ni mwezi wa namna gani, Ramadhani imeletwa ili sisi tufanyeje ambao Mwenyezi Mungu atatujalia kuidiriki Ramadhani. Shekhe, kwanza nikukaribishe sana kwa mara nyingine, lakini wapenzi watazamaji wa Aywa TV wanataka kufahamu hii Ramadhani ambayo kama baada ya siku mbili tatu itaingia Ramadhani, huu ni mwezi wa namna gani?
Naam. Asante sana. Asante, asante, shakaribia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'du. Naam, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia ziada na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ramadhani ni mwezi wa kutafuta rehma za Allah, lakini pia kutafuta msamaha, lakini pia kutafuta ndani yake itqum minan nari, kuachwa uhuru na moto wa Jahannam na kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi, lakini pia kuwa na huruma ndani yake na kutengeneza mahusiano mazuri na jamii ambayo tunaishi nayo yetu ya Kiislamu na ile ambayo sio ya Waislamu.
Shekhe, hapo hapo kwenye Ramadhani,
Naam.
hii Ramadhani tumeambiwa ni mwezi wa kuchuma, ni mwezi wa kufanya biashara na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio. Naam.
Lengo ni nini?
Taban lengo kubwa kabisa katika chumo hilo ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu maswahaba wao yote walikuwa wakiyafanya walikuwa wakitafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimridhia mja wake hana cha kumpa isipokuwa ni kumwepusha na moto na kumpa pepo. Na Qur'ani inatuonesha hivyo, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Wanatafuta nini? Wanatafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwezi huu ambao tunauendea, malengo kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, lakini kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu kuna njia nyingi na kuna namna yake. Kwanza, kujiepusha na madhambi, kwa sababu madhambi yanamtia mtu uzito katika kuelekea ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sio kujiepusha tu na madhambi, vile vile kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila swala, wewe uwepo katika mstari wa mwanzo, katika kila jambo uwepo katika mstari wa Mwenyezi Mungu, mstari wa mwanzo. Mwanachuoni mmoja anasema, lau qila li ahli alquburi, lau wangeambiwa watu waliokuwemo ndani ya makaburi washakufa, tamannau, hebu tamanini, mnataka nini? Wale watu la tamannau yauman fi ramadhana, Wangetamani siku moja katika Ramadhani wafunge kwa fadhila na kwa uzito yale ambayo yamo ndani ya mwezi huu, yamo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo kiufupi sana, Ramadhani ni mwezi wa kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile mfungwa kuna anachokitafuta chochote, umpelekee chipsi, kuku, umpelekee chochote, kwake hakina maana. Kama siku atakiambiwa kuanzia leo uko huru, wewe si mfungwa tena. Na muumini yoyote hakuna kitu kikubwa sana kwake kama kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muumini anapopata radhi za Mwenyezi Mungu, kila kitu kwake kipo sawa. Ni hivyo Sheikh Omar.
Sheikh, nirudi tena kwako.
Naam.
Katika hii Ramadhani wapo wanaotutazama wanafunga, lakini Ramadhani hawaijui funga yao kwamba ipo sawa au haipo sawa.
Naam.
Unaweza ukatuambia ili mtu saumu yake iwe iko sawa afanye nini?
Taban, ili mtu somu yake iwe sawa ni kama sheria vile inavyosema. Kwa mfano wakina mama, yeye anatakiwa aepukane na damu ya hedhi, aepukane na damu ya nifasi au tahara. Huyu mwanamama huyu akiwa yumo ndani ya siku zake, sheria hata akifunga pale hapati thawabu, na sheria kwa sura kama hiyo haimtaki yeye afunge. Na ukija kwa sisi wanaume, kwanza kabisa mtu atimie balighe, awe na akili timamu, awe Muislamu, awe na uwezo wa kufunga. Lakini mtu huyu kama anaumwa sana kiasi ambacho akifunga tu anaweza akapoteza uhai wake akafa, sheria ya mtu kama huyo inamtazama kumuonea huruma, anatakiwa asifunge, apate chakula, apate madawa, atakuja kulipa siku zingine.
Lakini mpaka pia akisafiri, si ndio?
Naam, akisafiri akiwa yuko nje ya nchi, safari ile ina sheria inatazama ile ukubwa wa safari, kwa sababu safari mara nyingi inatazamwa masafa ya kasru swala, ambaye mtu anaweza kupunguza swala, ambayo wanazuoni sasa hivi wamealeta kuwa ni kilomita 84. Kwa mfano kama hapa na Chalinze sijajua ni kilomita ngapi. Kilomita zikianzia 84, hizo ni kilomita za kasru swala. Mtu anaweza akapunguza swala kwa sura kama hiyo. Sheria hiyo imemruhusu kula akitaka, lakini kama hataki basi ataendelea na somo na ataendelea na kufunga.
Naam. Kuna msemo unasema asomu li wa ana ajzi bih.
Naam.
Unaweza kuwafidisha watazamaji wa Aywa TV hili neno limekuja kwa mnasaba au kwa niaba au kwa namna gani hivi?
Taban, maneno hayo ni hadithul qudsi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema asawmu li wa ana ajzi bihi, saumu ni ya kwangu mimi na mimi ndo ninailipa. Hapa kuna tashrifu, kuna kuipa sharafu na kuipa utukufu swaumu, kwa sababu kwani ibada zingine ni za nani? Si zote za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa nini Mungu ameihusisha saumu ni ya kwake? Lianna sauma ibadatun lam yu'badu biha ghairu Allah, kwa sababu saumu ndio ibada peke yake, hajawahi kuabudiwa yoyote asiyokuwa Allah kwa ibada ya saumu. Kila ibada unaijua wewe katika Uislamu, watu wengine wamefanyiwa ibada hizo. Swala, kuna watu wanasujudiwa kabisa na tunayaona katika mitandao. Zaka ni kutoa, kuna watu ili aridhike, kuna watu wanatoa pesa, wanampa huyu mtu pesa, wanampa mali. Kila ibada watu wamefanyiwa, isipokuwa katika tarikhi tangia dunia imeanza mpaka leo hajawahi kufunga binadamu kumfungia mwenzie, kwa sababu yule anayechoka ni nani?
Allah.
Yataabul musamu lahu, yule mwenye kufungiwa ndo anachoka. Kwa mfano tuko hapa Magomeni, tunemfungia sasa hivi yuko Tandika au Mbagala, Yeye anajuaje? Wewe apate tabu sasa kuweka kamera, kufuatilia, ukienda chooni sije kula. Sasa kwa sababu hiyo, hii ni saumu, ni ibada ambayo hajawahi kuabudiwa asiyekuwa Allah. Ndio maana mwenyewe Mwenyezi Mungu akasema as-saumu li, saumu ni ya kwangu mimi peke yangu, wa ana ajzi bihi, na mimi ndo ninalipa thawabu, na mimi ndo nalipa ujira wa mtu mwenye kufunga. Hiyo ndo maana halisi ya maneno hayo, as-saumu li wa ana ajzi bihi, kwamba kila ibada ameabudiwa kwa ibada hiyo sio kwa Allah, isipokuwa ibada ya saumu peke yake. Naam.
Na katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna kitu kinaitwa Kiamu Ramadhani.
Naam. Naam.
Watazamaji, embu wape faida kama kuna kitu kinaitwa Kiamu Ramadhani, ina faida gani hii ndani ya Ramadhani?
Naam. Naam. Qiyamu Ramadhan kwa lugha nyingine tunaita tarawih. Tarawih hizi au kwa Kiswahili tunavyoita tarawih, taban hii ni raka 21, watu wanaswali msikitini, lakini si lazima watu kuswali msikitini kwa sababu mazingira ya maisha na hali jinsi zilivyo, kuiswali msikitini na wenzio ni bora. Ina historia nyingi, ilipotoka, ilipoanza. Kuna maneno mengi hapa, wengine wanakuambia Mtume hakuswali, aliiacha, lakini sio majala ambayo tunayazungumzia. Tunaongelea fadhila. Fadhila ya kuswali qiyamul laili au tarawehe ni kubwa. Kwanza, mwenye kuswali tarawehe mtu huyo anapata nadhara ya Mwenyezi Mungu, na mwenye kutazamwa na Mwenyezi Mungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mungu ana nadhara, yani anatazama kwa namna anayejua yeye. Mwenye kupata nadhara ya Mungu, jicho la Mungu katika Ramadhani siku yoyote, hasa katika swala ya tarawehe, mtu huyo la yashqa ba'daha abadan, hawezi kuwa muovu milele na milele mpaka anakufa, atakuwa mtu mwema. Na hili tumelishuhudia. Kuna watu Mwenyezi Mungu bado hajawapa taufiki ya kufanya ibada na swala, lakini akishaanza kuswali tu, ameanza tarawehe, mtu huyo anaishika ibada mpaka anakufa. Kwa hiyo kitu kikubwa na fadhila kubwa ya tarawehe, na watu tuikimbilie, tusiogope tarawehe, tutafute nadhara, jicho la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutazama. Na ndio maana ukiona kuna kaswida inasema ile Allah Allah binadhara, Allah Allah unzur ilaina nadhratal khairi wal masarra. Ile ni nadhara. Kwa hiyo tarawehe faida yake kubwa, unapata nadhara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutazama jicho ambalo huwezi kuwa muovu baada yake, na hasa mnapokuwa mnaiswali kwa wingi kwa jamaa, lakini pia unakuwa ndio unakuwa na swila wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ana sehemu nyingi za kuongea na waja wake. Miongoni mwa hiyo, mtu akisoma Qur'ani anaongea na Mwenyezi Mungu. Miongoni mwa hiyo, mtu akiwa na swali anaongea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale unamwambia Mungu yale unayoyahitaji ambayo atakusaidia kesho akhera. Naam, hiyo ndio faida yake, unapata nadhara.
Tukirudi hapo hapo Sheikh Abdurrahman,
Naam.
kuna watu wanafunga
Naam.
lakini katikati akasema mimi nimefungua bwana. Hawa watu namna gani?
Taban mwenye kufunga akaja kufungua makusudi, sheria mtu huyo imempa adhabu kali sana, atafunga siku 60 tena mfululizo. Siku 60 tena kwa mfululizo, kwa sababu yeye ameivunja mwenyewe sheria. Kwa sababu swaumu ni nini? Swaumu ni special invitation, ni mwaliko maalumu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yoyote atakayekhalifu ule mwaliko akafanya anavyotaka yeye, Mwenyezi Mungu mtu huyo amtazame kwa jicho la huruma. Na kuunganisha kile nilichosema mwanzo kwamba kuna nadhara, kuna jicho la Mungu anakutazama kwa huruma. Kwa nini thawabu zinakuwa kubwa na ujira unakuwa mkubwa, lakini yule ambaye anaacha kwa makusudi adhabu yake au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amchukulie vizuri, kwa sababu Mungu anaona mtu nimekualikeni na mnaniletea dharau.
Na ndio maana unakuta katika mwezi wa Ramadhani watu wanapata ujira mkubwa mkubwa, maghfira, kuachwa uhuru na moto, kwa sababu ili sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kana kwamba amekualikeni sasa katika mwaliko. Leo tunaona ukialikwa na mtu mwenye nafasi, mwenye fedha yake, pale ndani kuna kuku, kuna samaki, kuna nini, kuna mukayafi hizi air condition na nini. Sasa ndio mfano wa Ramadhani, walillahi almathalul a'la. Kwa hiyo mwenye kufanya hivyo, mtu huyo amefanya jambo baya, na utakiwe kufanya hivyo kwa sababu wewe hujui, huenda hiyo Ramadhani ndio kwa Ramadhani yako ya mwisho. Wangapi walitamani wafike Ramadhani lakini wamekufa, wengine wamekufa vibaya. Mtu kafa amelewa, mtu kafa na gesti na mwanamke. Kwa hiyo ni jambo baya sana, na adhabu yake ndiyo ufunge siku 60 kwa kufatanisha. Allahu a'lam.
Na vile vile, ndugu mtazamaji, Ramadhani ni mwezi wa kusaidiana na kutangulizana. Shekhe, kama mlivyomsikia, una fadhila nyingi sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, nataka tuambie, yule mtu mwenye kumfuturisha mwenzake ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, fadhila zake zikoje kwa Mungu?
Taban, mwenye kumfutulisha mwenzie ndani ya Ramadhani, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ujira wake ni kama yule aliofunga, na yeye hakitopungua chochote kwake. Lakini nini anapata mtu huyo? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Anbiya aya 94, faman ya'mal minas salihati wa huwa mu'minun fala kufurana lisa'i wa inna lahu katibun. Yoyote Muislamu, awe mwanaume awe mwanamke, akafanya jambo mema, wa huwa mu'min, hali ya kuwa ana imani, fala kufurana lisa'i, ay fala juhuda lisa'i, fala hirmana lithawabihi, mtu Mungu hatomlipa hatomnyima thawabu zake, na hayo matendo aliyofanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayaandika. Kwa hiyo mwenye kumsaidia mtu ndani ya mwezi wa Ramadhani amefanya jambo kubwa sana sana, zaidi ya sana, na analipwa maradufu. Thawabu zake hakuna anayezijua, hazina idadi isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, mwenye kutenda jema moja na 10 mfano wake. Mwishoni mwa aya Mungu asema wallahu yudhaifu liman yasha, Mungu anamzidishia mwenye kutaka. Silaha yako ni moja, iwe ni ikhlas, iwe ufanye kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ninatoa angalizo, kuna watu maarufu, watu mashuhuri, mnaita watu mnawafuturisha, ni jambo zuri sana, Mwenyezi Mungu awalipe. Lakini swala la kufanya hivyo kwa sababu ya kutafuta fame, kutafuta umaarufu au kuongeza followers na nini, wewe ulichokifanya kani kazi bure, Mwenyezi Mungu hawezi kukulipa. Ukifanya kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya ikhlasu, Mungu atakulipa, kwa sababu ikhlasu ni jambo kubwa. Sheitani haijui, kwa sababu akiijua ikhlasu thawabu zake ataharibu, na malaika hawezi kuandika wingi wa thawabu zake. Kuna malaika anaweza kuandika wingi wa matone ya mvua, lakini ikhlasu hawezi kuandika. Kwa hiyo unaweza ukampa mtu tende moja ukamzidi mtu aliyotumia milioni 100 kufuturisha watu. Kwa hiyo Ramadhani ni ikhlasu vile vile, lakini swadaka na kufuturisha watu ni ikhlasu. Allahu a'lam.
Naam, tukiwa tuna kumalizia kufunga kipindi chetu, wapenzi wa Aywa TV wanaokutazama hivi sasa, unawaambiaje kuhusiana na maandalizi ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Naam. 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 Mwezi huu maandalizi, kwa kumalizia kipindi chetu, maandalizi ambayo yanatakiwa sasa hivi ni sisi kuanza kufanya mazoezi katika kuzielekea ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kubwa kushinda hilo ni kusameheana pale tulipokoseana. Kusamehe si ujinga, bali kusamehe ni ushujaa na ni utu na ubinadamu, ni reform. Tufanye kuanza upya, watu wasameheane na kuanza kufanya mazoezi taratibu taratibu katika kuiendea ibada ya Ramadhani. Allahu a'lam.
Naam, mpenzi mtazamaji, walillahi alhamdu, mpaka kufikia hapa ni mimi mtangazaji wako Omar bin Ali kutoka Aywa TV. Usisahau kusubscribe channel yetu hii ya Aywa TV, kwani ndani ya kipindi hiki Kabla ya Ramadhan na ndani ya kipindi cha Ramadhan, yapo mambo mengi ambayo wewe utayapata na utanufaika nayo. Mimi sina la ziada mpaka hapa. Sheikh Abdulrahman, nikushukuru, na isiwe ndio mwanzo wa kutembelea katika studio zetu, iwe ndio mwendelezo, kwa sababu tumepata faida kubwa na wapenzi watazamaji wamepata faida kubwa.
Asante. Ndiyo.
Insha Allahu taala, wa ila liqa wa ma alaina ila albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Maa salam.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.